Nyota ya Angel Bukuku, mtoto mwenye kipaji cha ubunifu na ushonaji wa mavazi, imezidi kung'aa na hata kuvuka mipaka, na sasa amepata zawadi ya cherehani kutoka kwa Samson Omokui, raia wa Nigeria, ikiwa ni miezi michache baada ya kituo hiki kutangaza kipaji chake. Samson alimuona Angel mwenye miaka 11 kupitia taarifa yetu ya habari akiwa nchini Nigeria na kuvutiwa naye na kutamani kufanya kitu kinachoendeleza kipaji chake ili kutimiza ndoto yake ya kuwa mbunifu mkubwa wa mavazi. Joyce Mwakalinga ameshuhudia makabidhiano ya msaada huo na ifuatayo ni taarifa yake.
And I wish you success. In case of any hindrance, just call him.
Penye nia pana njia, msemo unaojidhihirisha kwa mtoto Angel ambaye sasa jina lake limeanza kuvuka mipaka. Samson Omokui, raia wa Nigeria, anasema alishangazwa sana kumwona mtoto Angel akiwa na kipaji hicho na kuweka nadhiri atakapokuja Tanzania kusalimia familia yake ni lazima amtafute Angel na kumpatia zawadi ya cherehani.
Nilikuwa niko likizo Nigeria. Mr. akafanikiwa kuona habari ya Angel kupitia Azam TV kwamba ni binti mdogo anashona, basi akavutiwa sana.
It was so amazing. Then I now promised myself that anytime I come to Tanzania to see my family, I will try and locate.
Ilinishangaza sana. Nikajiwekea ahadi kwamba muda wowote nitakapokwenda Tanzania kuiona familia yangu, nitajaribu kumtafuta, na nilipofika nilimtafuta na kukutana naye na kumhoji na kumwambia anionyeshe nguo au aina ya vitu alivyotengeneza.
Then when I got to Tanzania, there I tried to locate her, getting to meet her. I interview her and I asked her, let me see the products you, the type of this thing that you have produced.
Akanionyesha. Inashangaza mtoto wa miaka 10 anaweza kufanya vitu hivyo.
She showed it to me. It was amazing that a small kid of 10 years can produce it.
Na pia amenipromise kwamba atanunulia cherehani nyingine kutoka China.
Angel anatoa shukrani kwa Azam TV ambayo ndiyo ilikuwa ya kwanza kutangaza kipaji chake. Hii ni sehemu ambayo Angel amekuwa akijifunza shughuli hizi za ushonaji na hufika baadhi ya siku baada ya kumaliza vipindi vya masomo yake katika shule ya msingi Capital.
Nashukuru sana Azam TV na bila kumsahau anti yangu ambaye anaitwa Joyce Mwakalinga, na nimefurahi ameitoa kwenye news na imetoka hadi out of the country.
Miongoni mwa watu ambao Angel amekuwa akitamani sana kuwashonea nguo ni pamoja na spika wa bunge Dr. Tulia ambaye tayari amefanikiwa kumpata, amempima na tayari amekwisha mshonea nguo yake. Hii ni gauni la kitenge, kilichosalia hivi sasa ni kumkabidhi tu. Na watu wengine ambao bado Angel ana kiu ya kuwashonea ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Mtihani mkubwa uliosalia kwake ni namna gani ataweza kuwafikia viongozi hawa ili atimize ndoto yake. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.